Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema pamoja na juhudi za serikali katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira nchini, kunahitajika juhudi za pamoja ili kukabiliana na tishio kubwa la athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sehemu ya juhudi hizi lazima tushirikiane na nyinyi wananchi. Mimi ninaloweza kuwahakikishia tu kwamba ni kulisimamia hili likatekelezwa, lakini lile ambalo linatuhusu na sisi wananchi kulisimamia, na waomba sana kwamba ule mchango wetu, kwa sababu hili ni jambo letu, na serikali kama mnavyoona kwamba imebidi itafute msaada, lakini ule uwezo hasa wa kulifanya yenyewe ni mdogo, kwa sababu maeneo ni mengi sana na tatizo ni kama hili.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo Kiungoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika ziara yake ya kimazingira akitembelea na kukagua maeneo mbalimbali yaliyopatwa na athari za kimazingira zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Akiongea na wananchi wa kijiji cha Shumba Vyamboni, Mheshimiwa Othman amesema atashirikiana na mamlaka zinazohusika ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hao.
Lakini hapa nimemwagiza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba wale wote ambao wana malalamiko yao basi wayapeleke, au uende kwa mkuu wa wilaya, uende kwa mkuu wa mkoa, na mimi nitawauliza wao malalamiko waliyopata ili niyafanyie kazi kwa yale ambayo yananihusu.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbaruk ameahidi kupokea mapendekezo yote yaliyotolewa na viongozi wakuu sambamba na kuandaa mbinu mbadala zikiwemo za kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia mafunzo ya ujasiriamali ili kuepusha uharibifu wa mazingira kwa kisingizio cha ukosefu wa ajira.
Nikiri kwamba tutafanya kikao cha pamoja ili kurudi tena kwenye eneo kuona ile hali halisi ambayo ni utekelezaji wa maagizo yenu viongozi nyote wawili, kuona hawa wananchi sasa tunakwenda nao katika maelekezo haya mlioyatoa kama viongozi wetu wa kitaifa, lakini pia kuona na hawa wenzetu tunawatoa kwenye athari ya kuweza kuja kupata vifo vingine ambavyo havina ulazima.
Wananchi mbalimbali wametoa kero zao mbele ya makamu wa kwanza wa rais, ikiwemo maeneo ambayo wanadai stahiki zao kwa kupisha eneo la machimbo ya mchanga katika kijiji cha Shumba Vyamboni.
Wengine tuna mikorosho tulipanda tangu asili, wengine mikeshia, wengine mivinje. Lakini cha kusikitisha mheshimiwa, mpaka leo hatujapata jawabu yote, hatujapewa fidia yoyote, tumekaa tu hatujapata jawabu yoyote mheshimiwa.
Tena tunaomba hapa kama kuna haki yetu tupewe, iliyopita na bado inayoendelea tupewe, na kila mtu anajua eneo lake. Kwa hiyo tunaomba, na hili jambo nataka nikwambie makamu wa kwanza, halikuanza hapa, linaanza kijiji chetu huko Mamoja ulikopita huko.
Mbali na kutembelea maeneo ya kimazingira yaliyoharibika kwa mabadiliko ya tabia nchi, Mheshimiwa Othman alipata fursa pia kutembelea hospitali ya wilaya ya Wete na ya Micheweni ili kutambua changamoto zinazowakabili. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.